Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, mtazamaji wa MCL Digital, leo ni Ijumaa ya Julai 5 mwaka 2019. Karibu sana katika MCL Matukio. Tunakutana tena ili kuweza kukufahamisha tu muktasari wa habari kubwa zilizotokea siku hii ya leo. Karibu sana, ungana nami, naitwa David Moses. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amewasili nchini kwa ajili ya ziara binafsi ya siku mbili. Ndege iliyombeba Rais Kenyatta imetua kwenye uwanja wa ndege wa Chato ikiwa inapeperusha bendera za Tanzania na Kenya. Kenyatta amepokelewa na mwenyeji wake Rais John Magufuli, mawaziri pamoja na viongozi wa mikoa ya kanda ya Ziwa. Na baada ya kuwasili, Rais Kenyatta na mwenyeji wake walipokelewa na vikundi vya burudani vilivyojitokeza uwanjani hapo. Akiwa mwenye uso wa furaha, Kenyatta amewapungia mkono na kuwaonyesha ishara ya shukrani wananchi waliojitokeza kumpokea. Na baada ya kuketi jukwaani, nyimbo za taifa za Kenya na Tanzania zilipigwa kabla ya kuanza kwa shughuli rasmi ya kumkaribisha. Karibu sana Rais wa Kenyatta nchini Tanzania. Na mturudi moja kwa moja hadi hapa jijini Dar es Salaam ambapo tunaambia mkurugenzi wa kampuni ya huduma za usafirishaji wa mabasi yaendayo haraka maarufu kama Mwendokasi ama UDART Robert Kisena na wenzake wanaendelea kusota rumande kutokana na upelelezi wa kesi yao kutokamilika. Kisena na wenzake wanne wanakabiliwa na mashtaka 19 yakiwemo ya utakatishaji fedha na kuisababishia UDART hasara ya shilingi bilioni 2. Wakili wa serikali Sada Mohamed ameieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Sada ameieleza mahakama hiyo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Augustine Rizile wakati shauri hilo lilipofikishwa mahakamani hapo kwa ajili ya kutajwa. Tuhitimishe matukio leo kwa habari za michezo na burudani. Mshambuliaji mpya wa Azam FC Kasim Hamisi amesema hana hofu na mchezaji yoyote ndani ya kikosi hicho, kwani anachokiamini ni kuwemo kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Etienne Ndayiragije. Hamisi anacheza nafasi moja na Obrey Chirwa, Donald Ngoma, Seleman Ndukumana, Idi Selemani na Emmanuel Mvuyekure ambaye atapaswa kupambana ili kupata namba, ambapo Ngoma ndiye mara nyingi alikuwa akicheza kikosi cha kwanza huku akimaliza msimu akiwa na mabao 11. Hamisi amesaini mkataba wa miaka miwili akitokea Kagera Sugar akiwa ni miongoni mwa nyota waliopambana kuhakikisha wanabakiza timu hiyo ligi kuu baada ya kuwafunga Pamba bao 2-0 mechi ya mchujo. Amesema hawezi kuogopa changamoto mpya katika timu yoyote anayopata nafasi ya kusajiliwa, huku akitolea mfano alipotoka Prisons kwenda Kagera Sugar kwamba alipambana na kujiamini kuhakikisha anapata namba kikosi cha kwanza. Tuhitimishe matukio leo kwa habari hiyo ya michezo na burudani kutoka Azam FC, na huo ndo unakuwa mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ukitaka kupata mwendelezo wa habari hizi zitafute kwenye mitandao ya kijamii ya Mwananchi Communications Limited, Instagram, Facebook na Twitter, ama tembelea tovuti za magazeti yake. Unaweza ukapata undani wa habari hizi, lakini pia ukijipatia nakala za Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti utapata habari hizi kwa undani kabisa. Nikutakie weekend njema, nikutakie jioni njema. Naitwa David Moses.
Subscribe MCL Digital.